Maseneta wa kamati za afya na uhasibu wa umma wameelezea kusikitishwa kwao na hali duni ya huduma katika hospitali ya rufaa ya Busia baada ya ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyoibuliwa katika ubadhirifu wa fedha za umma. Ziara hiyo iliyoongozwa na maseneta Jackson Mandago na Moses Kajwang' ilibaini miradi kadhaa iliyotelekezwa ama iliyotekelezwa licha ya fedha kutolewa, ukiwemo ukosefu wa vifaa muhimu, vitengo vya ICU na dialysis visivyofanya kazi, pamoja na uhaba wa dawa hospitalini. Maseneta wakiongozwa na Okiya Omtatah walilaumu kampuni iliyolaghai hospitali ya Busia na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 70. Aidha, maseneta walitilia shaka matumizi ya mamilioni kwa ujenzi wa uwanja wa Busia ambao matokeo yake hayajaonekana.
We have gone round and looked at a few projects. Of great concern has been health services in Busia County. We have just come from the Busia Teaching and Referral Hospital. You see, this is that hospital where the county government gave a consultancy at 5 million shillings for it to be advised on whether it should be a level 4 or level 5. And even the consultancy report that they have submitted to us, we have looked at it, and on the face of it, we still feel that it does not justify that expenditure.
Only part of this document that talks about the proposed Busia Level 5 hospital is a mere 26 pages, this one.
Which has costed 4.9 million.
Can you really say this is a feasibility study, my brother, that cost the people of Busia 5 million shillings?
Which has cost.
Because all this data is from the Kenya National Bureau of Statistics, right? All of this, you just copied and pasted. So the only time you are addressing the new hospital is these 26 pages. And again, it is data that is available publicly. What sort of expertise was actually rendered to justify that?